Kwa hiyo mwanadamu kaja baadaye. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu anaeleza wazi wazi hapa katika aya hii kwamba majini ndo wakosefu wa kwanza kabla ya wanadamu. Walaqad dhara'na li jahannam kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha, kwa hakika tumeandaa moto wa Jahannam kwa ajili ya wengi miongoni mwa majini na wanadamu. Lahum qulubun, wanazo nyoyo, la yafqahuna biha, lakini hawazindukani kwa nyoyo hizo. Nyoyo zimekuwa ngumu, kila ukimzindua hazindukani. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, na wanayo macho lakini hawaonei haki kwa macho hayo. Walahum adhanun, na wanayo masikio, la yasmauna biha, lakini hawasikii haki kwa masikio hayo. Ulaika, watu hao, kal an'ami, ni kama wanyama. Bal hum adall, Mungu anasema bal hum adall, bali wao wamepotea zaidi kuliko hata wanyama. Sheikh, wewe tizama hawa watu wanaowafanya wanaume wenzao wanawake. Tena kuna watu wana jina maalum siku hizi wanaitwa mashoga. Yule shoga, yani shoga maana yake ni mtu anayelawitiwa. Wale wanaolawiti wana jina lao, wanaitwa mabasha, sijui watu gani, sijui balai. Sheikh, sasa mnyama leo hathubutu hata siku moja kumwingilia mwanaume mwenzie. Mnyama wa kiume hawezi kumwingilia mnyama wa kiume, hata kama atateleza atamwingilia dada yake ba moja moja. Maana yeye anaona huyu dada na yule mke wangu sawa sawa tu, maana hawana akili wale wanyama. Hata binadamu kuna wengine hawana akili Sheikh. Kama yule mtu anayechukua mwanamke tu akakaa naye bila ya kumwoa, hana akili Sheikh, kama mnyama tu. Maana anaona kuoa nitachelewa bwana, bora nikae naye tu hivi hivi. Hana akili. Hata ukikasirika stahimili tu, maana haki huwa inachoma choma. Haki desturi yake siku zote huwa ikizungumzwa lazima ichome chome. Mtu mwenye akili timamu lazima ataoa, hawezi kukaa na mwanamke tu hivi hivi bila ya kumwoa. Yaani we hata ukikasirika haisaidii kitu. Kukasirika kwako ni kuacha. Huwezi kumuona mnyama hata siku moja anafanya tendo la ndoa na mnyama mwenzie wa kiume. Haiwezekani. Hajakosea hapo. Kukosea kwake labda kwa sababu hana akili, anamjami yani mama yake au dada yake au mkwewe, basi hapo ndo kakosea. Na hilo tunasema hajakosea kwa sababu liko katika maumbile ya wao. Wao hawana akili sawa sawa. Lakini we mtu mwenye akili timamu, tena Mwenyezi Mungu akakusifu kama ilivyokuja katika sura ya 17 aya ya 70. Mwenyezi Mungu anasema walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Walaqad karramna bani adam, kwa hakika tumewatukuza wanadamu. Mwenyezi Mungu kawasifu wanadamu kuwa amewatukuza kwa kuwapa nini? Kwa kuwapa akili, Sheikh. Sasa leo umetukuzwa na Mwenyezi Mungu, umepewa akili, bado unajifanya juha tu. Unakwenda kumfanya mwanaume mwenzio mwanamke bwana. Tena siku hizi wamejaa hao wanaoitwa mashoga. Wengine wanataka kuolewa. Wewe umekaa unazungumza mambo mengine kabisa yasiyokuwa na umuhimu katika dini. Baada ya kukemea mambo kama haya, wewe unazungumza mambo yasiyokuwa na uzito. Nitakupeni mfano. Kuna watu mashehe kabisa wakubwa, anazungumza mambo ya malumbano Katika dini, kwenye furuu din, maana kuna usulu din na kuna furuu din. Kuna mambo manake ni mashina katika Uislamu na kuna mambo ni matawi katika Uislamu. Mashina kama hizi khamsu salawat, hakuna hata dhehebu moja katika madhehebu ya Waislamu likasema adhuhuri iswaliwe rakaa 5 au 6. Akitokea mtu akafanya hivyo, basi dunia nzima itamshambulia, kwa sababu kagusa usulu din, kagusa mashina ya dini. Sasa watu wanagombana kwenye furuu din, katika matawi ya dini, wanagombana, wanazozana mpaka wanahasimiana, mishipa ya shingo inawatoka kutetea maulidi na khitima. Mishipa ya shingo imewatoka, lazima tutetee khitima na maulidi. Itasaidia nini Sheikh? Wewe unatetea khitima na maulidi ndo nini sasa? Unatetea khitima na maulidi, watu wanaume wanaolewa Sheikh? Wewe kama umeona maulidi na khitima yamo katika dini, mambo hayo fanya. Fanya, endelea kufanya. Pengine unao ushahidi labda. Endelea kufanya mambo yako. Lakini usipoteze muda kutetea vitu ambavyo yani havimo katika zile nguzo za Uislamu au nguzo za imani au nguzo za ihsan. Uislamu na nguzo zake Sheikh. Wewe kama unafanya hayo mambo yako fanya, maulidi zako soma, khitima zako fanya, kama wewe mwenyewe umeona ndo zimo katika dini, na wale wanaopinga hizo achana nao. Usipoteze muda katika kutetea vitu vyako, unaona ukaacha mambo yaliyokuwa muhimu zaidi. Ni hatari kubwa ndugu zangu Waislamu. Mtu yoyote anayemwingilia mwanaume mwenzie, huyo mtu amelaaniwa. Tena ni hatari kubwa, ilinaweza kuteremka balaa likawakumba watu wote katika mji huo. Ulaika kal an'ami bal hum adall, watu namna kama hiyo ni kama wanyama, bali wao wamepotea zaidi kuliko wanyama. Mnyama hata siku moja hawezi kumwingilia mwanaume mwenzie, lakini mwanadamu kafikia huko. Wengine tena ndo wamepotea zaidi, hata mkewe yule aliyemuoa kwa ndoa ya kisheria anamwingilia kinyume cha maumbile. Unaona balaa hiyo? Manake anageuka sasa na yeye kuliko mnyama, yeye anageuka mkosefu kuliko mnyama. Ulaika humul ghafilun, hao ndio walioghafilika Sheikh. Lazima utofautiane na wanyama. Wanyama wana mambo yao na we binadamu na mambo yako. Sasa ukijifananisha na wanyama inakuwa mtihani Sheikh. Ndio maana siku ya Kiyama watu watafedheheka, yauma tubla sarair, kama tunavyosema siku zote, ni siku ambayo siri za waja zitafichuka. Watu wataonekana katika hadhara ya Kiyama, yani waliyafanya mambo ya ajabu, huwezi kuamini. Kwa sababu imani ni kitu kilichojificha Sheikh, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, laisa al-imanu bitamanni wala bitahalli. Haikuwa imani mtu anaweza kuipata kwa kutamani tu au kwa kujiweka tu katika hali fulani, labda ya kuvaa kilemba au joho au koti au kanzu nzuri. Haipatikani imani bitamanni, kwa kujitamania tu mtu, wala bitahalli, wala kwa kujiweka katika hali fulani. Naweza kupigilia jeans yako na t-shirt na ukawa na imani vile vile. Japokuwa vazi zuri ni lile vazi ambalo alivaa mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Lakini unaweza kupigilia jinsi yako na t-shirt na raba kubwa na ukawa mumin. Laisa al-imanu bitamanni wala bitahalli, haikuwa imani inapatikana kwa kutamani tu mtu au kwa kujiweka tu katika hali fulani. Innama al-imanu ma waqara fi al-qalbi, imani ni ile iliyothibiti moyoni, wasaddaqahu al-amal, na ikahakikishwa na vitendo vyako vyema. Lakini ndugu zangu, kuna watu wanakuwa kama wanyama au wamepotea zaidi kuliko wanyama. Ulaika humul ghafilun, hao ndio walioghafilika. Innal ladhina kafaru sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun adhim. Hao ni makafiri. Sasa Mwenyezi Mungu anawataja tena wanafiki, anasema wa minan nasi man yaqulu, miongoni mwa watu kuna wanaosema amanna billah, tumemwamini Mwenyezi Mungu, wama hum bimu'minin, hali ya kuwa wao si wenye kuamini. Sheikh, kwa hivyo hii lazima ieleweke kwamba kusema na kutenda ni vitu viwili tofauti. Mtu anaweza kusema jambo kumbe hana nia nalo. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa ni ipi alama ya unafiki, akasema antaqula ma laisa fi qalbika, ni wewe kusema lisilokuwemo moyoni mwako, ndo unafiki huo. Unasema unampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, kumbe hauko hivyo. Akaulizwa nani mawalii, watu gani mawalii wa Mungu? Akasema alladhina idha ru'u dhukira Allah, mawalii wa Mungu ni wale ambao wakionekana tu Mungu lazima atakumbukwa. Yani mawalii wa Mungu ni vipenzi vya Mungu. Wewe ukiwaona tu lazima, japo moyoni mwako utamkumbuka Mungu, maana wale ni watu wake Mungu, ndio mawalii wa Mungu. Al-Imamu Ibn Kathiri rahimahullah kaandika katika tafsiri yake hadithi hii. Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, man awliyaullah, watu gani mawalii wa Mwenyezi Mungu ya Rasulullah? Akasema alladhina idha ru'u dhukira Allah, ni wale ambao wakionekana Mwenyezi Mungu lazima atakumbukwa. Hao ndio mawalii. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika mawalii wake inshallah. Mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika siku ya Kiyama. Kuna watu wanaitwa VIP ndo hao. Wewe usijue, wewe usidhani kuna VIP Mtwara tu, hapana. VIP wako wengi Sheikh. Mpaka kwa Mwenyezi Mungu VIP wapo. Ala inna awliya, labda kutatokea jambo litawatia tabu nyoyoni mwao, wala huko wanakokwenda hawana wasiwasi nako, maana wamekuandaa vizuri, hakuna matatizo kwa akhera. Na ukimwona mtu anaogopa sana kufa, ujue ana madhambi mengi. Hata ukikasirika stahimili tu, utaogopaje kufa? Wewe unajifanya unampenda Mwenyezi Mungu, unaogopa kufa kwa sababu gani? Wewe unataka radhi za Mwenyezi Mungu, unataka maisha mazuri ya akhera, kwa nini unaogopa kufa? Waoga kweli Waislamu leo kuogopa kufa, kwa sababu tunajijua kuwa tumezidisha mizigo ya madhambi. Mwoga kweli kweli mtu. Wewe kama unabisha, wewe waambie Waislamu tu. Yuko mtu hapa anakubali kutolewa roho yake kwa ajili ya kutafuta radhi za Mungu? Utaona wanaitikia kwa jazba tu. Kikitokea kitu cha kweli hapo watu wanatafutana, alikuwa hapa, alikuwa hapa, hawapo.
Hatari sana Sheikh. Tulikuwa mwaka 1994 tulikuwa tunafanya mihadhara Morogoro na taasisi yetu ya Almalidi. Basi tunafanya mihadhara pale, polisi wakavamia. Unajua Wakristo siku zote wanatumia wale viongozi wao, tofauti na sisi Waislamu. Wakristo wanatumia viongozi wao. Akiwa Mkristo labda waziri wa mambo ya ndani au waziri mkuu, basi anamtumia huyo huyo, bwana ulilinde kanisa hapa, usifanye mchezo bwana, kanisa ndo limekufikisha hapo. Na ni kweli kanisa linamsomesha mtu kuanzia nursery school, hata baba yake na mama yake hawana uwezo huo. Kanisa linamsomesha mtu kuanzia nursery mpaka primary mpaka sekondari mpaka anafika chuo kikuu. Kanisa linamwandaa mtoto namna hiyo, watoto wa kanisa. Sasa keshapata kule degree yake au diploma au nini, keshapata kazi yake yeye waziri wa mambo ya ndani, unafikiri atalisahau kanisa lililomfikisha pale? Aya, niambie, misikiti mingapi ishawafikisha watu chuo kikuu? Nakuuliza we, misikiti mingapi ishawafikisha watu chuo kikuu? Jawabu lake hakuna. Yeye kasomeshwa kwa tabu tabu hivyo hivyo na wazazi wake, kafika chuo kikuu, unafikiri ataukumbuka huo msikiti? Au atawakumbuka wale wanaoingia msikitini? Yeye atamkumbuka baba yake tu na mama yake au ndugu zake waliomfikisha pale. Sasa ndugu zetu wa damu wa Kristo, maana baba yao mmoja na sisi, Adam alayhi salatu wassalam. Ndugu zetu wa damu wakenda wakalalamika kwa viongozi wa polisi, polisi wakaja wakapiga mabomu ya machozi. Unajua ni carbon dioxide inaitwa. Yani ule moshi wake unadhuru hatari kubwa, haufai kabisa ule moshi. Moshi mchafu sana ule. Walikufa watu wawili Sheikh. Walipiga mabomu ya machozi 150 Sheikh. Mabomu 100 wamepiga pale nje na mabomu 50 wamepiga ndani ya msikiti. Basi mpaka wale viongozi wa Almalidi wengine nikawa siwaoni mle ndani. Washaishia, vijana wanasema walikimbia. Nilibaki mimi na mtu mmoja anaitwa Muhammad Khalfani Kiumbe na mzee mmoja mtu mzima anafika zaidi ya miaka 80 anaitwa mzee Abubakar bin Juma, na watu wengine kama watatu wanne hivi. Tulikuwa watu wengi. Basi nimewatafuta sikuwaona msikitini Sheikh, wote wamekimbia. Basi ndo kizaazaa kikitokea, hata mlikuwa wengi mtajistukia mko wachache. Lakini Mwenyezi Mungu anasema kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah, makundi mengapi machache yameyashinda makundi mengi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Uchache si sababu, kinachotakiwa nguvu ya imani. Mnaweza kuwa wachache na mkawa na imani nzito mkafanikiwa katika mambo yenu, kuliko kuwa wengi, wingi usiokuwa na manufaa yoyote. Wingi hauna maana yoyote. Kwa hivyo kuna watu wanasema wamemwamini Mwenyezi Mungu lakini hawana imani. Yukhadi'una Allaha walladhina amanu, eti wanamdanganya Mwenyezi Mungu na wale walioamini. Wama yakhdauna illa anfusahum wama yash'urun, hawana wanachokidanganya isipokuwa nafsi zao wenyewe, lakini wenyewe hawaelewi maskini. Wewe utamdanganya mjuzi wa mbingu na ardhi, shekhe, mjuzi wa mbinguni, mambo ya mbinguni yote na ardhini anayajua, utamdanganya kitu gani shekhe? Ndo mkubwa wao anaitwa Abdallah ibn Ubay ibn Salul. Huyo Alikuwa mwenyewe eti anamdanganya Mungu na wale Waislamu walio pamoja na Mtume. Wewe unaweza kumdanganya Mwenyezi Mungu, Sheikh? Basi na umu wamo humu misikitini wengi tu wamejaa tele, basi kwa kukimbilia mbele yao, yani hii swafu ya kwanza hii hatari kubwa sana. Swafu ya kwanza haitakiwi uikimbilie, inatakiwa uiwahi. Sijui mmenielewa Waislamu? Swafu ya kwanza inatakiwa uiwahi. Kama hivi mwezi mtukufu wa Ramadhani Waislamu wanajaa sana msikitini, basi wewe unatakiwa 5:30 tu ushakuwa msikitini au saa 6 kamili. Unaisubiri adhuhuri saa nzima. Unaweza kufanya nyiradi zako pale, unaweza kusoma Qur'ani, japokuwa sio kwa sauti, lakini unasoma soma sura zako, aya zako unazozijua, unasubiri wakati wa swala upate kuwahi. Uwahi hapa swafu ya mbele kwa kuwahi kuja msikitini, sio umekuja panakimiwa wewe ndio unatoka kule unataka kuwahi hapa. Hiyo fujo, vurugu, fujo hiyo, hasa hasa siku ya Ijumaa. Ile kupekua pekua watu ni haramu, ndugu zangu Waislamu. Japokuwa baadhi ya ulama wanasema ile ni makruhu, ni karaha, lakini hapana, wengi wao tena ulama wakubwa wanasema ile ni haramu kupekua pekua watu, yani kuwahi mbele. Unataka kujiingiza kwenye VIP wakati wewe sio VIP bwana. Wewe ukitaka uwe VIP wahi msikitini, sio kuja kuwapekua pekua watu unawapa fikra. Watu wamekaa pale maskini wamerudishwa kwa Mwenyezi Mungu, fikra zao ziko kwa Mungu, wewe unapekua pekua mtu anaanza kukufikiria wewe sasa. Huyu jamaa vipi? Unampeleka kwingine kabisa. Kwa hivyo kupekua pekua watu kwa ajili ya kukimbilia saful awwal. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairu sufufi rijali awwaluha wa khairu sufufi nisai akhiruha. Safu bora ya wanaume ni ile ya kwanza, hii ya kwanza hii. Lakini unatakiwa uiwahi, sio upekue pekue watu kupata kuikimbilia ile. Wakukimbilia mbele wanafiki. Mnafiki mtu mbaya Sheikh. Kwa kukimbilia mbele hao. Ifika mbele kule, stau stau sufufakum. Ana yake mazito ndani ya moyo. Wanafiki watu wabaya Sheikh. Wana alama zao amezitaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata Qur'ani imeeleza baadhi ya alama zao, na Mtume akatafsiri zaidi, akaeleza mnafiki kwanza, ayatul munafiqi thalathun, katika hadithi mashuhuri kwamba alama za mtu mnafiki ziko tatu. Idha hadatha kadhaba, akizungumza husema uongo. Wa idha waada akhlaf, na anapoahidi anakuwa hatimizi. Wa idha tumina khan, na akiaminiwa anafanya khiana. Wanafiki si ndo wale wanapewa zaka mwezi mtukufu wa Ramadhani? Tajiri anaweza kumwamini mtu akampa milioni 20, kawagaie Waislamu hizi. Basi anakwenda anawagaia Waislamu 10 au 20, shilingi 10,000 10,000 au 50 50, zingine zote za kwake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi huyo bwana kwa kuhimiza wenzie wakati wa swala, huyo wakati umekabili, naona dhuhuri imeingia, imekabili. Sasa kwani watu hawajaona kama dhuhuri tayari ishaingia? Yaani anatumia njia kama vile anawazindua wenzie, kumbe anataka kujitangazia kuwa yeye anaswali. Naam. Anaficha ule ubaya wake. Yaquluna bialsinatihim ma laysa fi qulubihim, huwa wanasema katika ndimi zao yasiyokuwemo nyoyoni mwao. Mwenyezi Mungu atulinde na wanafiki. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Asahul Kutubi zile za Bukhari na Muslim kuna dua akatufundisha, Allahumma tahhir qalbi minan nifaq, ewe Mwenyezi Mungu utakase moyo wangu na unafiki. Unafiki kitu kibaya, Sheikh. Yukhadi'una Allah, wanamdanganya Mwenyezi Mungu. Walladhina amanu, na wale wenye imani ya kisawasawa wanawadanganya. Wama yakhdauna, lakini hawana wanachokidanganya, illa anfusahum, isipokuwa nafsi zao wenyewe. Wama yashurun, lakini hawajui maskini, wanajidanganya wenyewe lakini hawaelewi. Watukufu wa Islam, kwa haya ndio yasema, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe katika waja wake waliowema, kwa sababu hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, na wala hatuna hila ya kuweza kuepuka maovu isipokuwa kwa huruma za Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum bikulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.